Tumekuwa blessed ama tuna habari njema kwako kwa sababu tunaye hapa tayari katibu wa chama cha michezo ya jadi Tanzania, na maanisha CHAMIJATA, ameshafika ndani ya studio za DSJ FM. Unanisikiliza, mimi naitwa Tanasi Mwile, unaweza ukaniita Material 16 ama Asiwaju kama ambavyo huwa nakwambia siku zote. Katibu wa chama cha michezo ya jadi kutokea CHAMIJATA, na tamani umsikie mwenyewe akijitambulisha, na niseme tu karibu katibu uweze kujitambulisha.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyozungumza, nianze kujitambulisha kwa jina. Kwa kweli naitwa John, lakini jina langu moja la kati umeliacha. Kwa hiyo ni matatu, ni John James Nguchiro.
Ehe, ndio.
Unaona bwana, ndio majina yangu. Nasikia wewe umejitangaza una majina mengine.
Mimi lazima niwe na majina mengi kwa sababu unajua tena ujana nao.
Sasa sisi wazee nao tulitokewa kwenye ujana tukaja kwenye uzee.
Ehe. Ehe.
Sasa kuna majina ambayo vijana na wazee wenzetu natuita mpaka sasa hivi. Mimi kwa jina lingine la utani, ukitembea mtaani kwa mitaa yote naitwa Mzee Ngolowanje.
Ndio. Ngolo?
Ngolowanje.
Asante. Sasa
Kwa hiyo ni kilugha Ngolowanje maana yake problems. Naweza nikasema sitaki Ngolowanje. We mtu wa Ngolowanje, I don't want problems, you are problem man. You are iko Ngolowanje everywhere. Thank you.
Anyway, kiufupi leo hakuna mambo ya ngoloanje, tuna burudani tu ambayo inahusisha michezo ya jadi kama ambavyo amejitambulisha mwenyewe, anaitwa John James Nguchiro.
Yes. Yes.
Huyu ni katibu wa chama cha michezo ya jadi Tanzania. Sasa ili tukusogezee kile ambacho tumekuandalia, inabidi tuone kwanza mambo mengine yanaendaje pale CHAMIJATA na nini, halafu tuendelee kuzungumza vitu vingine ambavyo tumekuandalia. Karibu sana. Muda wa CHAMIJATA huu.
Asante sana ndugu mtangazaji. CHAMIJATA maana yake ni Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania, ndio kirefu chake.
Ndio?
Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania, kifupi chake ni CHAMIJATA. Chama hiki ni moja ya vyama vya serikali vinavyolinda utamaduni wa Mtanzania kupitia michezo yake. Kilianzishwa mwaka 1975 chini ya Wizara ya Habari na Utamaduni. Wakati huo rais wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndiyo akaona, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa michezo ya jadi, alikuwa anacheza sana mchezo wa bao. Kwa hiyo alipoanzisha hiyo 75, 76 chama hiki kimesajiliwa. Maana ya chama hiki ni kuhakikisha kwamba vijana na sisi wote tunalinda utamaduni wetu, mila na desturi za makabila yetu. Tunachokifanya chama ni kuhakikisha kwamba michezo hii inachezwa japo kwa kuboreshwa kwa sasa hivi, manake vijana mnaitwa mna teknolojia ya sasa.
Ndio?
Sisi zamani tulikuwa tunatumia mawe na udongo, lakini wazee mkaleta gololi, mkaleta, sisi tulikuwa tunatumia ndimu, lakini ninyi mkaleta mawe ya aina fulani ya kufanya mchezo. Kwa hiyo michezo ya jadi tunayo mingi. Kwa sasa hivi tuna michezo 12 ambayo tunategemea. Ndugu wa hapa mnaita nini hapa? Nimesahau jina.
DSJ. Of course nilisahau pia kukwambia, najua unajua.
Ndio.
Hiki ni chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism, na hii ni DSJ FM. So tunaweza tukaendelea.
Dar es Salaam School of Journalism.
Ndio.
Thank you very much. Sasa ninachosema, nimeshukuru sana kunileta hapa. Mimi nadhani hapa ndio patakuwa kitovu cha kuanzia na kuendeleza michezo ya jadi kwenye nchi zetu. Hata vyombo vya habari vingine vilivyoko nje vitapata habari vizuri sana kutoka DSJ. Na DSJ, kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari, naomba mshirikiane sana kuhakikisha mnatangaza mambo ya michezo ya jadi, kwa sababu ndio urithi wenu. Msipoitangaza michezo ya jadi, mnakwenda Ulaya, na msipokwenda Ulaya mtakuwaje? Ni shida.
Ulaya panaendeka, lakini kabla hatujaenda Ulaya inabidi kwanza tufahamu. Umesema chama kinajihusisha na michezo ya jadi, lakini pia umesema kuna michezo 12, si ndio?
16.
16.
Na.
Sasa unaweza ukaitaja michache, lakini pia unaweza ukatupitisha na jinsi gani ambavyo mnajishughulisha kuhakikisha kwamba hiyo michezo inakuwa kwa kasi ambayo CHAMIJATA wanahitaji ama wameipanga.
Michezo ya jadi tuliyo nayo 16 kati ya michezo 100 na kitu mingine, Ni kuna mchezo mkuu wa kwanza ambao sisi tunaita baba na mama, ni mchezo wa bao.
Ndio.
Mchezo wa bao umezaa, bao lile lina michezo mbalimbali katika jamii, makabila mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lile bao wanacheza, kila watu wana mchezo wao. Kuna wanacheza matundu 16, 24, 32 mpaka sasa unacheza yale unavyoona lile. Sasa lile linaitwa bao la Kiswahili ambalo sasa limekamata makabila yote linacheza na kimataifa litachezwa. Alafu kuna mchezo wa mdako. Mdako unaojua? Wewe kijana wa kiume, lakini dada zako wale watajua mdako maana yake nini.
Ede, nishausikia.
Mdako unaweka mawe 12 kwenye shimo na kuna kitu wanaita stone balancing.
Ehe. Ndio.
Jiwe lile la kubalance unalitupa juu, alafu unatoa mawe 12 kwenye shimo, unaingiza moja moja mpaka yote 12, baadaye 2, 3, 4 mpaka 12 yote, alafu baadaye utoe yote 12 uyaweke mkononi, na ile stone balancing ifike pale kwenye mkono, ushachukua milioni 1 au milioni 2 au milioni 5 zawadi kwenye mashindano ya kitaifa hayo.
Ehe. Unaitwa stone balance.
Stone balancing kwa mdako.
Kwa Kiswahili? Do, sasa sijui nilikuwa wapi. Ehe.
Alafu kuna mchezo mwingine ambao tunaita archery. Archery Kiingereza, lakini Kiswahili ni mchezo wa kulenga shabaha kwa kutumia pinde na mishale. Mchezo wa kulenga shabaha kwa kutumia pinde na mishale ni mchezo ambao unachezwa na jinsia zote, wanawake na wanaume wote wanaocheza huo. Ni shabaha kama unavyoona darts.
Ndio.
Umeona Wanavyocheza darts na ile inachezwa darts, wanacheza mishale mingi na sisi tunacheza mishale minne na michezo mingine hivi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi chama cha michezo ya jadi kipo katika hali ya kuweka mfumo wa uchezwaji wa hii michezo, mfumo ambao tunataka DSJ watusaidie sisi chama cha michezo ya jadi kuitangaza michezo hii kwa wadau wa michezo na Watanzania kwa ujumla, waicheze, waipende na wajue kwamba michezo ya jadi ni moja ya michezo ambayo kwenye Olympic itashiriki kama sisi wenyewe wa Tanzania tutakuwa tuko imara.
Mimi nakuelewa na labda nikuthibitishie tu kwamba kwenye hilo ondoa shaka, kwa sababu michezo ya jadi hapa DSJ ni moja kati ya michezo ambayo inachukua nafasi kubwa sana na inapewa kipaumbele.
Very good.
Kwa mfano rede, si ni mchezo wa jadi?
Naam.
Hilo bao ambalo umelisema hilo.
Naam.
Karata sio wa kwetu, si ndio?
Sio kwetu.
Kuvuta kamba.
Ya kwetu.
Basi hiyo michezo inachukua nafasi kubwa sana kwenye mashindano ya wanafunzi hapa DSJ, lakini sijai kuona CHAMIJATA mkitutembelea na nini. Na hii inanipa picha kuona kwamba inawezekana pia hata wadau wengine ama taasisi nyingine huwa hamfanyi hivyo.
Kwa kweli unavyozungumza mheshimiwa mtangazaji ni kweli kabisa kabisa kwamba sisi wenyewe CHAMIJATA bado hatujatoka. Nadhani DSJ ndio mnatutoa. Umesikia bwana? Hatujatoka kuwafikia wadau sababu tunahitaji na kuagiza na kuomba.
Ehe.
Kaongee na mkuu wa chuo.
Amkuwa anakusikiliza saizi.
Kaongee na mkuu wa chuo mwambie hivi, tunahitaji kuwa na klabu ya michezo ya jadi DSJ.
Anakusikiliza, mwambie sasa wewe.
Tutawaletea sheria za michezo hiyo 16.
Ndio?
Tutawaletea mwalimu wa kuwafundisha hiyo michezo.
Ndio?
Na ninapozungumza DSJ ninyi ni kwa waanzilishi, lakini nataka kuona mashindano ya DSJ na VETA, sijui na vyuo vyote mtakuwa mnafanya mashindano. Kwa hiyo nitapenda mabingwa wengi watoke hapa DSJ.
Yaani nikwambie tu ukweli kama ambavyo nilikwambia mwanzoni kabisa wakati nakuuliza kuhusu uchezwaji wa michezo ya jadi chuo cha DSJ.
Yeah.
Yaani ni inachezwa haswa. Shida ni CHAMIJATA kuwagusa sasa. Inawezekana wanacheza kwa namna ambayo sio sahihi ama kuna sheria ambazo wanakosea, utaratibu pia wa kuandaa huo mchezo na kuongeza michezo mingine. Hilo jambo DSJ linafanyika. Yaani ondoa shaka. Shida lipo CHAMIJATA.
Hebu nikwambie kitu. Unajua DSJ, waandishi wa habari ndio watu ambao wanaotoa habari zote za nchi, wananchi wakazisikia, wakaelewa na wakafuatilia kwa makini kabisa.
Ndio? Ndio?
Kwa kutokana na hivi, kama nilivyosema, tutashirikiana na uongozi wa DSJ kuhakikisha kwamba klabu yenu ya michezo inaundwa kwa sheria zote za DSJ na za serikali, mnakuwa na kabisa na uandishi wa serikali kabisa. Na kwa sababu barua tunazipeleka kwenye vyuo vyote na tutafanya mafunzo kwenye vyuo vyote tukianzia na DSJ, basi nadhani katika muda mfupi mabadiliko yatakuwepo na tutakuwa tunawatembelea vya kutosha.
Sawa, mabadiliko ndio kitu ambacho tunakisubiria kwa hamu sana kuhusiana na mambo ya michezo ya jadi. So kwenye hilo naomba tutoke kwanza, ila mimi nakukumbusha kidogo. Kwenye mwaka 2022, najua utakuwa unakumbuka, mwezi wa 8, wa 9, wa 10 tulikutana mimi na wewe.
Ndio. Ndio.
So mipango ambayo uliniambia kwamba sasa hivi mpo kwenye harakati za kuhakikisha kwamba mtaani kunakuwa na vilabu vya michezo ya jadi na kwenye taasisi nyingine ambazo zinakusanyisha watu, yani watu tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba hii michezo inachukua nafasi kubwa sana. Mpaka sasa hivi unaweza ukanipa picha ya ule mradi ambao mliuanza na sasa hivi unaendeleaje, mambo yapo vipi?
Nashukuru sana wa. Mradi unaendelea vizuri. Tuna viongozi wa vyama vya michezo ya jadi mikoa karibu 22 sasa hivi, bado mikoa michache kumaliza kupata viongozi. Viongozi hawa tumewaagiza kuwa na viongozi kwenye wilaya zao, majimbo yao, kata zao, kwenye mitaa yao, ili kupata klabu za michezo ya jadi zitakazoshindana na DSJ, kuhakikisha kwamba ni klabu gani inatoa mabingwa ambao watafika mpaka taifa na watafika mpaka kwenda kushindana na mabingwa wa kidunia. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tumeimarisha, tumebadilisha mfumo. Sasa hivi tuna viongozi, tuna mkurugenzi wa michezo, tuna mkurugenzi wa habari, tuna wakurugenzi mbalimbali ambao sasa hivi hao wanatusaidia katika kuweka mambo vizuri.
Ndio
Kwa mfano, sasa hivi Chama cha Michezo ya Jadi Tanzania tumempata mlezi wa chama hiki ambaye ni ndugu mheshimiwa Furaha Jacob Dominic Jacob.
ambaye ni
Yeye amekubali kuwa mlezi, na hivi ninavyokuambia, jana tulikuwa naye ofisini tukizungumzia masuala ya kuiweka chama vizuri.
na haukuniambia, unajua.
Na nakwambia kwamba jana tulikuwa na kikao naye cha kwanza cha kuweza kufanya vizuri kwenye michezo hii, na ametuahidi kwamba atashirikiana nasi kikamilifu na anataka tuwe na bonanza ya michezo kwanza mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni peke yao, Temeke, wapi, alafu baadaye tufanye collective ya wilaya zote kama mkoa.
Za Dar es Salaam, si ndio?
Tutafanya hapo.
Okay, mipango ni mizuri, lakini pia sehemu ambayo mmefikia inaonyesha kwamba kuna siku tutauona mwanga sasa mkubwa zaidi kwenye michezo ya jadi. Nipo na katibu wa chama cha michezo ya jadi Tanzania anaitwa James John Nguchiro, ndiye ambaye unamsikiliza sasa hivi tukizungumzia michezo ya jadi kwa ujumla pamoja na maendeleo yake katika kuleta furaha pamoja na ajira katika jamii, si ndio? Sasa basi, mipango ni mizuri, lakini pia utekelezaji so far nauona
Ndio unakuja sasa
utekelezaji kuna namna mnapiga step, kwa sababu toka tunakutana mimi na wewe siku ya kwanza mlikuwa chini mno.
sana sana. Na mtangazaji, nikwambie kitu.
Na nimwambia tu producer wangu mpaka kitengo cha digital hakikuwepo before, sijui unanielewa. Sasa kwenye hayo hayo maendeleo ambayo mnayapiga, mimi natamani kuona kwamba uligusia michezo ya Olympic. Unafahamu kwamba sasa hivi inaendelea, si ndio?
Ya.
So kwenye michezo ya Olimpiki huwa inakutanisha karibia michezo yote, sijui unanielewa, sio judo, sio mpira wa miguu, sio kulenga sijui mishale kama hivyo na nini, vitu kibao wanafanya.
Ndio.
So far CHAMIJATA, unaweza ukaniambia maybe labda mmeshawahi kujaribu hata kupeleka maombi, mpeleke watu ambao wakatuwakilishe kwenye hiyo michezo ya Olympic, ama Yaani vitu kama hivyo ndivyo ambavyo Watanzania tunapenda kuvisikia.
Kupitia kamati hii ya utendaji, kupitia ushirikiano tuliokuwa nao sasa hivi wa mlezi wa michezo ya jadi Mheshimiwa Furaha Dominic Jacob, tunaye balozi wa kike Mama Salma Salmini, tunaye mkurugenzi wa michezo Mheshimiwa Ali Kasim Mandai, tunaye mkurugenzi wa ubunifu na mikakati ya mauzo na masoko ndugu Salum Kombo kutoka Clouds. Bwana Mandai anatoka Exim na yeye ni Exim Bank, lakini vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wazazi. Kwa hiyo nadhani sasa ujumbe wetu utakomaa kufikia kwenye chombo hiyo CCM wenyewe ambao walikuwa ilani ya uchaguzi wa awamu ya 4 walisema tufufue michezo ya jadi kwani ni kielelezo cha taifa. Kwa hiyo itawafikia, ujumbe umeshafika huko. Umeona? Tunaye ndugu Idrisa Abdulka Kiaibamba, yeye ni mkuu wa masoko. Kwa hiyo jana, kikao cha jana ndio tulikuwa tuna compile mambo yote na tumepewa majukumu ambayo within a short time mlezi anataka kuona michezo ya jadi inachezwa kwenye majimbo, kwenye wilaya, kitaifa na kimataifa. Baadaye tumkabidhi mama mwenyewe, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba mama, kazi uliyoitaka ile unasema kazi iendelee, na tunaendeleza kazi ndio kama hivi.
Ndiyo, kazi iendelee. Na moja kati ya mafanikio ambayo ulishawahi kuniambia ni kwamba wewe mwenyewe utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea, ulishawahi kwenda nje ya Tanzania.
Korea Kusini.
Basi tuendelee. Sasa hivi ni nani mwingine ambaye alienda?
Asante sana. Hilo ndio tatizo ambalo tulikuwa nalo, ambalo jana leo nilipokuwa nakuja hapa ofisini nimekutana na vijana wa DSJ hapo nje, wakanisalimia, mzee habari gani vipi? Nikajitambulisha mimi mzee wa michezo. Ah, na sisi mzee kumbe ni kweli mnacheza michezo. Sasa nasema hivi, toka nimekwenda mimi 2010 nikacheza mchezo wa kulenga shabaha kwa kutumia pinde na mishale.
Ehe. Ndio.
Mama Mheshimiwa Sofia Athumani Kinega, yeye alicheza mdako, yeye alikuna naze mbele ya inchi 35 za dunia, na tukafanya mada maswali ya majibu, si ndio? Kwa hiyo katika nchi 35 za dunia, Tanzania tulikuwa watu wa 13. You can imagine.
Of course.
So I'm old enough my friend. I can't do that again.
Ndio.
Ngoja samani. Mimi ni mzee, siwezi kurudia tena.
Ndio.
Sasa nataka vijana wa DSJ, nitakuja hapa, mimi ni mkufunzi wa michezo vile vile.
Ehe.
Nitakuja hapa tufundishane, nipate uongozi wa klabu, shapata uongozi wa klabu. Katika uongozi wa klabu kuna kamati ya ufundi, kamati ya wanawake, kamati ya fedha na mambo mengine. Mtajipanga, mtafanya hivyo, ninyi mtanisaidia kwa kutoa matangazo nje kiasi kwamba na DSJ zingine sijui VETA tuwe na klabu za michezo.
Kwenye issue ya michezo ya jadi, mimi nadhani mngeandaa maybe mpango ambao unaonesha kabisa kijana avutike kufanya michezo ya jadi, maybe ajue kabisa yes, mimi nikiwa mlenga mishale najua kabisa kesho na kesho kutwa huku kulenga kwangu mishale kutakuwa kunaniletea kiasi fulani ama hiki na hiki, yani ndio inakuwa kazi.
Ajira.
Lakini ndio maana watu wanakimbilia sana football. Football hata ndondo tu ya mtaani, mtu akiitwa hapo game moja tu anapigwa 30,000.
Ya pili.
Yani ni mtaani tu kabisa, mtu analipwa hela yani. Sasa mmeshindwa kuicommercialize, yani kuifanya michezo ya jadi kuwa biashara, na hiyo ndio sehemu kubwa ambayo nadhani inawaangusha watu, wanashindwa kuvutika. Sasa mna mpango gani kuhakikisha kwamba hii michezo, kuachana tu na kwamba eti tunaitambulisha Tanzania kiutamaduni sijui duniani na nini, lakini pia iwe ni biashara kwa vijana, ilete hela ndani ya nchi?
Aha. Asante sana ndugu mtangazaji. Hilo unalolisema ni kweli. Hili lote limetokana na mfumo. Mifumo iliyokuwa inatumika zamani sio mifumo ambayo sasa hivi teknolojia ya sasa inahitaji. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi sisi tuna miaka 3 tu sasa hivi na ndio tunajaribu kujenga. Sasa katika kuhakikisha kujenga tumeanzisha mfumo mpya ambao kutokana na maagizo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Michezo la Taifa lililotuagiza kwamba Vyama na mashirikisho, makampuni ambayo yako chini ya serikali yasiyo yanategemea ruzuku kuendesha shughuli zao, wanatakiwa wajitegemee wao wenyewe. Serikali itasaidia kwenye vyama hivyo kutoa ruzuku ya namna mbili. Moja, wanaweza wakapeni fedha lakini hazitoshi mambo yenu yote.
Meshawahi kuvuta hela?
Mbili, watakachofanya serikali ni kukupa barua ya kutoa recommendation kwamba hicho chama tunakitambua na kinafanya kazi vizuri, tunaomba muwasaidie. Hapo tutafika. Lakini vile vile sisi wa Tanzania tumeshasahau kauli mbiu za viongozi wetu zina maana gani. Ukiangalia kauli mbiu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ujamaa na kujitegemea, mimi naijua maana zake na mimi naitumia zile slogani zake. Ukiangalia tulikuja kwa Mzee Ruksa, alisema mkifanya mambo mazuri mkazalisha tukapata faida, mkarudisha mitaji, mkafanya mambo na faida ikaonekana, ruksa. Lakini ile ruksa watu waliitumia vibaya. Baada maana aliyosema yeye wakatumia vibaya, ikawa sio ruksa tena. Ndio maana alipofika Mzee Mkapa akasema wakati ni ukweli na uwazi. Maana ya ukweli na uwazi alikuwa anatukosoa mambo yetu tuliyofanya mengine nyuma sio kweli, hayafai, tuende na vizuri. Mpaka aliweza kusema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Wewe unajua maana yake? Wewe kama ukuja hapa studio, umekuja hapa TSJ, DSJ, mwalimu anakufundisha.
Ndio, DSJ.
Anapokufundisha mwalimu, baada ya kusikiliza mwalimu ukafanya mtihani ukawa wa kwanza, wa pili, wewe unakuwa mtu wa 15, wa 20. Mwisho okay, umekuja hapa DSJ, unatoka unakwenda kuajiriwa kule, unashindwa kufanya shughuli zako ulizojifunza, tayari umeshakwama. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yametupelekea pabaya. Lakini vile vile akaja Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli akakwambia hapa kazi tu. Maana yake unajua?
Kikwete ulimwacha lakini.
Maana yake unajua? Kweli. Mheshimiwa awamu ya 4 Mzee Kikwete, ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Safi, amekupa mambo haya matatu. Kunatakiwa ari, ari unaijua. Nguvu unazijua. Kasi unaijua, ndio kama hii DSJ inayofanya. Hiyo hapa mmefanya kasi mpya ya kukifanya chama cha michezo ya jadi kiende mbele, kifike kwa mama mwenyewe mwenye nchi yake na Watanzania, kiende ulimwenguni. Na nimeongea na msichana mmoja hapo, nikamwambia wewe utakuwa mmoja katika viongozi ukaongee Kiingereza huko Ulaya. Mimi Kiingereza sijui, wewe ndio unatakiwa ukaongee Kiingereza Ulaya.
Anyway, sawa, mambo ya Kiingereza na nini.
Yeah.
Hizo pongezi ambazo umetupatia tunashukuru sana. Tumalizie kwa Mama Samia and then tuone sasa hii michezo ya jadi tunaifanyaje kuwa biashara.
Bwana we, nasema bahati nzuri, mara ya kwanza toka hiki chama kizaliwe hatujapata kuwa na kikao kizuri kama cha jana ambacho mlezi alishiriki na hao niliokutajia wote walishiriki, watu ambao wana kazi zao, wana mambo yao, lakini wameacha kuhakikisha kwamba wanatekeleza agizo la Mama Samia.
Kuna mtu ukimwambia kwamba CHAMIJATA anaweza asikuelewe kabisa yani. Kiufupi hamjiuzi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, endelea.
Mtu nikimwambia TFF anajua kabisa yes, mambo ya soka hayo. Ukimwambia mtu mambo ya Chaneta anajua okay, chama cha mchezo netball Tanzania, anaelewa. Ukimwambia mtu vitu kibao anajua mambo ya ila ukimtajia CHAMIJATA tu lazima kwanza mkae naye chini mwanze kupangana maelezo kibao. Sasa hii changamoto ya kutojiuza nyie mnaionaje? Yani kujibrandi, watu wajue kwamba mnafanya nini na mnafanyaje. 2022 pia nilikwambia siwaoni Facebook, siwaoni Instagram, siwaoni X, siwaoni popote. Kidogo angalau juzi nimegusa nikawaona Instagram. Sasa na yenyewe siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwa sababu yani unajua vile ni lazima uthibitishe kwamba kweli hawa ni wenyewe. Ninyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba chama chenu watu wanakijua vizuri and then ndio mpate sasa hiyo nguvu ya kukaribisha wabia wengine, wawekezaji pamoja na wadau kibao waingie kwenye chama?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naanzia kwako wewe mwenyewe na wewe mwenyewe Na kushukuru sana kwa kuweza kuongea na viongozi wa DSJ katika moja ya masomo yako, ukiite chama cha michezo ya jadi kije kizungumza kwenye vyombo hivi.
Mimi tena. Okay.
Wewe ni mmoja ambaye umetia moyo hamasa ya kuona chama hiki kiende mbele. Lakini vile vile mwenyekiti wetu mwenze Rajab Hassan Lulanga. Rajab Hassan Lulanga jana amekabidhiwa materials. Jana nimemkabidhi materials za watu. Nimekwambia na vigogo sasa.
Okay. Ndio.
Kushoto kwangu, kwanza nyuma yangu kabisa, nyuma huko yuko mlezi ndugu Furaha Dominic Jacob, mlezi yuko hapa.
Ndio.
Kulia kwangu kuna balozi Mama Salma Salmin. Kushoto kwangu yuko mkurugenzi wa michezo ndugu Ali Kasim Mandai.
Ndio.
Kushoto kwangu tena yuko mkurugenzi wa ubunifu na mikakati ya mauzo na masoko Bwana Salum Burhani Kombo kutoka Clouds. Sasa unaona na Clouds na Exim Bank nina DSJ. Hawa watu hawa sasa nadhani ndio tumefikia wakati wa kuweka hiki chombo vizuri, nikishirikiana na DSJ, tukishirikiana na hawa nilio.
Barua yenu hatujaiona, unajua.
Naam?
Barua yenu hatujaiona.
Nasema hivi bwana mdogo
Ehe. Producer, na wewe ndio mtoa barua. Yaani ninapouliza mambo ya barua nipo sahihi.
Tena producer huyu, producer nilimuuliza wewe Kingoni unakijua?
Ehe.
Akasema mimi baba nimezaliwa huko. Nikamwambia si ndio? Ninyi ndio tunataka nyinyi michezo ya jadi muijue. Sababu usipojua lugha yako, ukajua lugha ya mwenzio tu ya kwako uijui, bado ukifika nyumbani utashindwa la kufanya. Mimi nikupe siri moja mheshimiwa. Mimi ni Mmakua kutoka Masasi, lakini mkulio wa Songea. 67 nilipofika Songea enzi hilo 67, huwezi ukampata mtoto wa kike wa Kisongea bila kuzungumza lugha.
Elewa neno kumpata. Tuendelee.
Kwa hiyo
Issue ni kukiuza, ndio tulikuwa hapo yani.
sasa kukiuza chama ndio
Umeniambia una timu kubwa, una wadau kibao ambao wamekubali kusapoti.
yes sana sana
So far tunategemea mtaenda kufanya vitu vikubwa sana.
from DSJ mlezi na hao wote niliokutajia, kwa kweli utasikia muda si mrefu tu, kwa sababu mlezi ametuambia 1 week anataka report. You can imagine 1 week anataka report.
Basi mimi nakusaidia kitu kimoja.
Ndio
Yaani kwenye issue ya kupata wadau wa kucheza huo mchezo, kupata hizo club na nini, watu wa kuhakikisha kwamba hii michezo inaendelea kudumu na kudumu. Hapo ulipofika DSJ, ipo kamati ya michezo na hiyo michezo inaratibu pia hiyo michezo ya jadi. Inabidi ufanye juu chini ukutane nao and then uone ni jinsi gani ambavyo utaendelea kufanya nao kazi siku hadi siku, mwaka mpaka miaka, kwa sababu DSJ tunajua tena ni taasisi itaendelea kudumu na kudumu. So yani kiufupi umempata mdau ambaye anafanya unachokifanya wewe.
kifupi, na mimi nataka kukuambia kwamba nakushukuru sana wewe kwa kuweza kuandaa kipindi kama hiki, na bahati nzuri nimekutana na viongozi wako wa DSJ. Mbali na wewe mwenyewe, kuna kiongozi mmoja amenipeleka kwa mkuu wa chuo, jina lake sijalifahamu vizuri, amenipeleka, sikumuuliza, amenipeleka kwa mkuu wa chuo.
Haukumuuliza?
Mkuu wa chuo amefurahi sana kuniona na alizungumza na akaniuliza changamoto zenu nini nini CHAMIJATA. Nikamweleza, akaniambia basi nenda kashughulike, lakini baadaye tutazungumza tuone namna gani tuweze kusaidiana.
Basi hilo swala limeisha, na nikupongeze pia kwa kushare ama kushirikiana pia au kukubali kushiriki na uongozi wa chuo cha Dar es Salaam School of Journalism, kwa sababu ni sehemu ambayo inatoa vijana wa kila aina, especially kwenye haya mambo ya entertainment, na maanisha burudani, sijui sanaa na michezo na nini. Kiufupi naweza nikasema ugonjwa ambao CHAMIJATA mlikuwa mnaumwa tiba mmekutana nayo. Sasa muda wetu unaisha, maybe chochote ambacho ungependa kumalizia kabla hatujafunga kipindi.
Kwanza, cha kwanza ninachotaka kufunga nacho, kwanza naishukuru DSJ.
Asante kwa niaba ya uongozi.
Pili, nataka kuwaeleza tu kwamba chama cha michezo ya jadi sasa hivi kiko mbioni, mikakati inayopanga ni mikubwa.
Na tumeshaandaa pilot project, kwa maana tunataka kuwa na mashindano ya michezo ya jadi 16 mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, mikoa 6 ambayo tutaanzia kwenye klabu DSJ. Nadhani nitampata mmoja katika mabingwa watakaopatikana kule. Kwa hiyo tumeandaa hicho kitu, alafu tumeandaa mashindano ya kitaifa mwezi wa 10 sambamba na kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio alianzisha mambo haya. Tarehe 14 ndio iwe fainali yake. Lakini vile vile bila kupepesa macho na kuona aibu na kuona haya, ni kwamba ilani ya uchaguzi ya awamu ya 4 iliyoagiza michezo ya jadi ifufuliwe kote nchini, kwani ni kielelezo cha taifa, tumewapangia nao watekeleze kwa vitendo mashindano haya. Sisi kama sisi tumewapangia wafanye tarehe 7, 8, 9 Disemba sambamba na uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo wadau wa michezo nawaomba kila mliko mjiandae kuwa viongozi. Tuna viongozi wa mikoa, kwanza taifa, viongozi wa taifa. Tutakuwa na viongozi wa mikoa, tutakuwa na viongozi wa wilaya, tutakuwa na viongozi wa kamati za michezo kata, jimbo, mpaka kule chini, na klabu za michezo. Mchezo wa bao unapochezwa, mchezo wa rede unapochezwa, michezo yote mnayocheza, mjiunge pamoja, mtengeneze klabu ya michezo ya jadi 16 ili chama kiwasaidie, serikali itawasaidia na makampuni yatawasaidia, kwa sababu mko pamoja kama kikundi. Hilo naomba kuwasilisha, tujitahidi kwa nguvu zetu zote.
Asante kwa kuwakilisha. Ilikuwa ni Material 16 Podcast kwenye 104.6. Mimi naitwa Material 16 Asiwaju. So for now inabidi tu to sign out kwa sababu muda umeisha. Pia shout out to my producer anaitwa Frankie Mapunda. Anyway, have a good day.
You are watching DSJ TV, the College Television.